Okay. Tunaendelea. Kwa hiyo tuko Zaburi ya 103. Si ndio? Kwa anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vingapi? Vyote. Lakini mstari unaofuatia, kumbuka nilikwambia hivi huko nyuma. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Ukienda taifa la Uingereza linaongozwa na malkia. Ukienda Japani inaongozwa na emperor ama mfalme. Ubelgiji mfalme, Norway mfalme, na hivyo vinchi vingine. Na ukienda Uingereza una malkia, lakini anaendesha serikali kila siku, anaitwa waziri mkuu. Tukija katika ufalme wa Mungu tuna mfalme anaitwa nani? Yesu wa Nazareti, ambaye ni binadamu. Saa ingine hatuelewi vitu, nitafafanua muda sio mrefu. Si ndio? Ya tunajua ni Mungu kwa 100%. Yesu wa Nazareti ni binadamu. Kristo mwana wa Mungu ni Mungu. Ukichanganya unapata Yesu Kristo. Tutajumlishia kesho, tuendelee. Tuko sawa? Ndio Biblia anasema mtoto amezaliwa. Lakini anasema mtoto mwanamume tumepewa. Mtoto aliyezaliwa ni Yesu wa Nazareti. Mtoto mwanamume tuliyepewa ni Kristo. Okay, tujumlisha kesho, tuendelee. Tuko sawa mpaka hapo? Hapa tuko sawa. Kwa hiyo maana yake nini? Mfalme wa ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo. Waziri mkuu ni Roho Mtakatifu. Si Yesu sasa hivi ameketi kule mbinguni mkono wa kuume wa Baba katika mwili wake. Kama Kristo yuko ndani mwetu, lakini Yesu wa Nazareti katika mwili kama bin Adam ameketi mkono wa kuume. Ndio maana sasa sitaki kusoma vitu vingi. Ndio maana ukaenda kwenye Matendo ya Mitume 7, Stefano anahubiri. Alafu anabishana. Anakata tirio hujawahi kuona yani. Anawashinda wazee wa sheria. Alafu wanainama kuokota mawe. Stefano anasema naona mbingu zimefunguka. Alafu anawatia kichefuchefu. Anasema namuona mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Jamaa wanaziba masikio, wanaokota mawe. Maana yake nini? Hiyo ni kashfa. Yaani wewe ukisikiliza hicho kitu, wewe mwenyewe unatakiwa ufe, ndio Torati inavyosema. Kwa hiyo dawa yake ziba masikio alafu muue huyu mtu haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu Stefano anasema naona mbingu zimefunguka, alafu kwenye kile kiti cha enzi, ile sehemu ya mamlaka, sio Mungu yupo, ni mwanadamu yupo. Ndio maana mkono wa kuume. Mkono wa kuume maana yake ni nafasi ya mamlaka. Anaposema Yesu ameketi, naelezaga kila siku, naonaga tuelewanagi lugha. Haina maana sasa ameketi. Hawa wanaposema mwenyekiti kwamba sasa kwa akitembea anatembea na likiti matakoni. Maana sasa unaona huwa hatuelewani. Kuketi anaposema ameketi maana yake ni kwamba ametawazwa kuwa mfalme. Baada ya sherehe ya kutawazwa kuisha, Yesu yuko anapiga kazi, anazunguka kila mahali. Ndio maana mnaweza mkapiga ibada hapa, akaja katikati yetu akapiga vitu. Mheshimiwa Rais tulivyomwapisha pale uwanja wa mpira Dar es Salaam, hajaendelea kukaa kwenye kiti tu azunguki. Mnamwonaga yuko kwenye gari? Hamjawahi kumuona? Bado amekaaga tu. Ile kukaa ilikuwa ni alama ya kuonyesha kwamba sasa amekalia madaraka rasmi, kwamba yeye ndio kigogo rasmi. Kwa hiyo na Yesu naye alitawazwa akawekwa kwenye kiti, anaposema ameketi. Kwa hiyo hata wewe Biblia inasema kwamba umeketi, maana yake anasema kwamba umepakwa mafuta, umetawazwa kuwa mfalme. Sasa wengine mkaka project, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye juu sana. Alafu ukisema juu sana unawaza mawingu. Anapomaanisha sasa ulifufuliwa pamoja naye, ukaketishwa pamoja naye. Maana anasema kwamba umetawazwa kuwa mfalme, kwa hiyo unatawala pamoja naye, na mamlaka ulionayo ni juu sana kuliko mamlaka nyingine zote. Tunaelewana? Ama tuelewani? Kwa hiyo una hii serikali, mfalme Yesu, mtendaji mkuu, waziri mkuu ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Alafu sisi hapa ni baraza la mawaziri. Malaika ni watumishi wa umma. Gabrieli anawakilisha wafanyakazi ambao ni raia. Wakina Bwana Kilimo, wakina taji hiyo.
Mikaeli anawakilisha vikosi vya ulinzi na usalama. Hata ukija kwenye serikali zote duniani una watumishi wa umma raia na una watumishi wa umma vyombo vya ulinzi na usalama. Na kuhakikishia mfumo huu haukuanzishwa na binadamu, ulianzishwa na Mungu. Na kwa maneno, kama serikali nyingine yoyote duniani inayotenda kazi kwa kutumia maneno, ndivyo ambavyo na serikali ya Mungu nayo inavyotenda kazi kwa kutumia maneno. Tunaelewana mpaka hapo? Ama tuelewani? Ndio maana Biblia inaonya. Inasema kuwa mwangalifu unasema nini? Maana yake huyo malaika huyo usije ukamchanganye. Nani amewahi kusoma kitu? Okay, najua wengine hamjawahi kusoma. Unajua wengine mkiomba kwenye akili yenu mlivyo, kama umemwomba Mungu hela, au umemwomba Mungu nataka shamba, umemwomba Mungu nataka gari, kwenye akili yako ulivyo genius, leo unaona Mungu amekimbia, amekamata kanzu nini, na wewe mwanangu ameomba gari, ngoja naenda kumtafutia gari. Kwenye akili yako inavyoenda hivi. Ngoja nikusaidie kufikiri. Si rais anapopita anasema kwamba nitawajengea barabara hapa. Kwenye akili za walokole wanaona kwamba rais atakuja na kamata sururu. Nini? Niliwaahidi wananchi kujenga barabara, kwa hiyo sasa anajenga barabara. Ndio hivyo anafanya. Anafanyaje? Anasema, si ndio? Anasimama mahali anasikiliza kilio cha wananchi. Ehe, sema bana. Mheshimiwa Rais, tuna daraja hili hapa, tunapata shida kuvuka. Kila watoto wakijaribu kuvuka, boko wanawakamata wanaua. Mwaka huu tu wenyewe vijana 23 wameshakufa na boko. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba daraja. Anageuka. Waziri wa ujenzi na waziri wa maji uko wapi? Simama. Waziri wa fedha simama. Kabla mwaka hujaisha nataka daraja hapa. Si ndio? Anaondoka nenda zake. Na Biblia inasemaje? Na huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Na kama anatusikia, haja zetu tulizompelekea amezikubali. Na kama amezikubali, malaika lazima wafanyie kazi. Na nyinyi mnafanya kama mnabahatisha vile. Alafu mmoja mmedanganya kwamba ningekuwa na imani ningefanya kazi. No, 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 no. Huu ufalme unaendeshwa kwa maneno. Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo Mungu akafanya nini? Akasema. Aliposema nini? Ikawa. Alafu nini? Akaona. Sasa vitu vingine usiumize kichwa sana. Biblia inasema kama vile ambavyo hujui mifupa inavyowekwa tumboni mwa mama mjamzito, ndivyo ambavyo huwezi ukazijua kazi za Mungu. Kwa hiyo wewe fuata utaratibu wake aliosema. Anasema umeumbwa katika sura na mfano wake. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha nini? Mhubiri 5, nisahau. Ngoja nikakuonyeshe mara moja. Alafu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaanza kuja kunjoonjoo kuona kitu? Si haya mambo sio muujiza. Si? Mhubiri 5:6. Kumbuka malaika ndio watendaji, ndio watekelezaji wa maagizo ya Mungu. Anasema usikiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti. Kiswahili kigumu. Ngoja niende kwenye Biblia nini neno. Usiruhusu kinywa chako kukuingiza dhambini. Tena usijitetee mbele ya huyo mjumbe wa hekaluni, yani malaika, ukisema niliweka nadhiri kwa makosa, kwa nini Mungu akasirike kwa ajili ya yale unayoyasema na kuharibu kazi ya mikono yako? Kwa hiyo kinachoharibu kazi ya mikono yako nini? Kachuma ulete. Kinachoharibu kazi ya mikono yako nini? Unahitaji ukombozi. Unajua Wakristo wanaangalia Wakristo kile bangi kweli kweli. Yaani lijitu limeenda kwa nini? Kwa nabii. Je, nijaribu kuiga nabii. Mama una shida gani? Nini? Una mawazo gani? Baba, mimi nikifanya kazi kila kitu kinasambaratika, hela sipati, maisha magumu na usiku silali pia. Una 50,000?
Baba ninayo lakini iko nyumbani. Nenda urudi kesho, ukija nitakuombea. Mnaniangalia hivyo nini? Si ndio mnavyofanya? Alafu anasema njoo na 50,000 kufanyia ukombozi, nitakupa na chumvi ya kwenda kuogea na mafuta. Okay, anakuja anakuombea, nguvu ya Mungu inakuangusha, unasema yule mtumishi wa Mungu ana nguvu kweli kweli. Ukitoka hapo ukienda, hajakufundisha namna ya kuzuia domo lako lisiseme mambo ya ajabu. Kwa hiyo domo lako hilo hilo linaendelea kuharibu kazi ya mikono yako. Alafu unasema huyu nabii huyu ana upako. Nilishuhudiwa kabisa siku ile nimeenda. Kwa hiyo wapi? Kwa Bushiri hiyo Afrika Kusini. Unaenda naye anakuombea, hakufundishi namna ya kuchunga domo. Ukirudi domo lako linaharibu kazi ya mikono yako. Unaangalia kushoto kulia, unasema nilikosea, naenda kwa Alfu Lukau. Kwa hiyo unaenda kwa Alfu Lukau naye hakufundishi namna ya kuchunga domo. Ukirudi unaharibu kazi ya mikono yako. Kwa kutumia nini? Kazi ya mikono yako haiwezi kufanikiwa. Mafanikio yanaanza kwenye kinywa kwanza. Tunaelewana? Ama tuelewane? Baada hapo kwa TB Joshua utazunguka sana. Sasa turudi kule. Kwa hiyo anasema kiti cha enzi cha Bwana kiko wapi? Mbinguni. Ufalme wake unatawala vitu vyote. Sasa twende Zaburi ya 115. Itakaa vizuri tu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 115 nitasoma mstari wa 15 hadi wa 16. Anasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nani ameumba mbingu na nchi? Bwana. 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Tunaenda sawa ama tuendi sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo anayetawala mbinguni nani? Kwa hiyo ina maana ufalme wake unaotawala vitu vyote, Mungu amefanya maamuzi kwamba ufalme huo utatenda kazi kupitia mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo hakuna kiumbe mwingine yeyote, hakuna mwingine yeyote anayeruhusiwa kutawala hapa duniani isipokuwa mwanadamu. Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Kwa Kiingereza anasema let them have dominion. Kwa Kiswahili itakiwa tafsiriwe na tuwape mamlaka. Aliposema na tuwape mamlaka, maana yake ni kwamba Mungu amejifungia mlango, yeye yuko nje ya usiki. Ndio maana Mungu akitaka jambo lolote litokee duniani lazima atafute mwanadamu. Maana yake mwanadamu ndio mwenye mamlaka. Naam? Jamani, ingekuwa ni simple namna hiyo, wakati Eva anavizia lile tunda, Mungu angemcharaza pale pale. Kwa nini hakumgusa? Kwa sababu bosi ni nani? Mwanadamu. Tunaelewana? Tunaelewana? Twende Zaburi ya 8. Nitaanza mstari wa 3. Anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Okay, Biblia inasema uumbaji wa Mungu umeumbwa kwa vidole vyake. Biblia yako inasema hivyo. Lakini unafahamu ukienda kwenye Mwanzo 1 aliumbaje? Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema kazi ya mikono ya Mungu ni nini? Kusema. Na kazi ya mikono yako ni nini? Watu hawataki tena. Nakufundisha sheria ya ufalme wa Mungu na kutenda kazi. Biblia inapozungumzia kazi ya mikono yako anazungumzia nini? Kwa mnaniangalia kama vile mnioni. Itabarikiwa kazi ya mikono yako, anasema nini? Kwa hiyo hapa hapafanikiwi mpaka hapa pamefanikiwa kwanza. Na wengi mnabidii sana hapa, lakini huku Choo cha magereza. Yaani mna juhudi kweli kwenye hapa, lakini sasa huku ni kipindupindu my friend, mnafyatua. Na kile unachofyatua ni kinyume na kile unachokitaka. Na wachungaji hatujawasaidia sana, sio? Mtumishi wa Mungu, nimekuja, hali yangu mbaya sana, ninaumwa sana yani. Yaani kila kidonge mdomoni kinatokea sikioni. Yaani mimi sijui na mkosi gani. Yaani nina nuksi, siwezi kupona kabisa. Mimi sijui kitu itaniua. Naomba uniombee mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa mchungaji anavuta bangi kama wewe, akurekebishi. Naye anapatana na wewe kwamba ukila kidonge mdomoni kinatokea masikioni na kwamba ugonjwa utakuua mwaka huu. Mkikamatana mikono, ulikuwa ufe mwaka kesho mwezi wa 12, unakufa mwaka huu. Si alitakiwa akurekebishe kwanza, akwambie ndugu, hata tukifanya maombi kwa jinsi ambavyo kinywa chako kinafyatua, haya maombi hayawezi kusaidia. Kwa hiyo turekebishe kwanza sehemu ambayo ni nyeti. Wapi? Nionyeshe Mkristo anayetangatanga kila mahali kueleza watu walivyo na matatizo, nitakuonyesha Mkristo ambaye hata kaa atoke kwenye matatizo. Watu hawataki tena. Sasa sikiliza. Sina tafuta, kuna message moja imefundisha kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia. Kanuni ya kwanza inasema hakuna roho inaruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili. Na ya pili inasema hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Mungu ni muumbaji, aliumba kufanya nini? Kwa kusema. Kwa hiyo na sisi tunatawala hii dunia kufanya nini? Kwa kusema. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani pasipo sifa nini? Kusema. Na tunasema sawasawa na nini? Na sheria zake ama neno lake. Nikizungumza sawasawa na ambavyo Mungu anasema, ninamruhusu Mungu kuja kutenda kazi wapi? Namruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi wapi? Duniani. Nikizungumza sawasawa na shetani alivyosema, namruhusu shetani kutenda kazi wapi? Duniani. Nikizungumza sawasawa na Mungu alivyosema, naruhusu ufalme wa Mungu kutenda kazi wapi? Duniani. Nikizungumza sawasawa na Ibilisi alivyosema, naruhusu ufalme wa shetani kutenda kazi wapi? Duniani. Swali langu ni moja, ufalme upi unatenda kazi na wewe? Of course lazima mjibu hivyo walokole. Lakini nataka ufikirie. Wengi wenu nikiwaangalia chap chap hapa, 15% ufalme wa Mungu, nyingine iliyobakia 70 na ngapi sio 85. Ni ufalme wa Ibilisi unatenda kazi katika maisha yako. Mbona kama hamtaki tena? Nataka nikuonyeshe ufalme wa Mungu unaofanya kazi bila mwanadamu kutamka. Mungu hawezi kufanya kitu duniani, wala shetani hawezi kufanya kitu duniani. Ndio maana Mungu lazima akuletee wazo ili ufanye nini? Useme. Ibilisi naye anakuletea nini? Wazo ili ufanye nini? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Ngoja nikusaidie kitu. Nani amewahi kwenda kusikia message ya imani mahali alafu ukajitutumua ukasema haleluya, safari naamini hii hela lazima ije na itajirie kutoka kwa Bwana. Labda kodi ya nyumba ama ada ya mtoto. Ukafyatua imani yako karabasakata. Alafu tarehe zikaanza kukaribia siku ya kulipa kodi. Tut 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 tut. Bakia miezi miwili, mwezi mmoja, wiki tatu. Hali yako inakuwaje? Na? Ndani huwa kunakuwa nini? Imebakia wiki mbili, hali inakuwaje? Na uhakikishe ikibakia wiki mbili, wiki moja, hata ukizungumza nini kina na? Alafu nini huwa inanyonga hapa? Mbona hamtaki kujibu jamani? Si tunaongea tu. Nini huwa inanyonga hapa? Inakaba hapa? Alafu na machozi yanafanya nini? Lakini kuna jitahidi tu. Mungu ananijaza kila kitu sasa na wingi wa utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Mungu ananijaza kila kitu. Pressure inazidi ndani. Kila kitu nakwambia haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi.
Haitakuja hiyo hela. Huwezi ukapata hiyo hela. Unaambia katika jina la Yesu Kristo nitapata. Katika jina la Yesu Kristo nitapata. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ona vyombo vimetupwa nje. Haifanyi. Haifanyi. Ngapi najaga hiyo? Ha? Pressure inakuwa kali. Alafu unatoka unaenda kwa mtumishi Yona. Naambia Yona, nimemwaminia Mungu kodi ya nyumba miezi 4 iliyopita. Mbegu nilitoa. Fungu la 10 natoa. Sio fungu la 10, fungu la 20 natoa. Nimebakiza wiki. Na mwenye nyumba ni mkali kama pilipili. Sasa nani ndugu, tupatanie tu, Bwana atafanya. Bwana atafanya kitu gani? Haifanyi kazi. Haifanyi? Ukishasema tu hivyo, ile pressure yote inaondoka. Unajimimina hapo kwa Yona. Mimi sijui hata nifanye nini. Mimi labda ukishasema tu haifanyi kazi, haifanyi nini, ile pressure yote, ile uchungu, yale machozi yote yanaisha ghafla. Hujapata hela, lakini ile kitu yote imeondoka. Nataka nikwambie kilichokuwa kinaendelea. Ni Ibilisi alikunyatia. Akasema huyu anataka kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yake. Na mimi nataka ufalme wangu utende kazi. Kwa hiyo nampiga nini? Pressure. Ndio maana ukishafyatua ukasema haifanyi kazi, unasikia na hujapata hela. Kwa sababu gani? Uliposema haifanyi kazi, Ibilisi na mapepo yake anasema faster, ameturuhusu kabla hajabadilisha mawazo. Yule jamaa alikuwa anakuja sijui kutoka wapi anakuletea hela, sijui anatoka sijui Mwanza, sijui anatoka wapi, basi napata ajali, ile kibegi cha hela kimeondoka. Yaani wanavuruga, wanapangua kila kona yani. Alafu tarehe ikifika hela haijaja. Unasema Mungu hakuwa mwaminifu. Swali, ni Mungu hakuwa mwaminifu ama ni wewe ndio ulikataa kuwa mwaminifu? Manake ulipoingia kwenye maombi ukasema, ilifanya nini? Ikawa. Na kwa hiyo ulichokuwa unasubiria ni nini? Kuona. Kwa kuwa Ibilisi anaona katika ulimwengu wa roho na wewe hauoni, kwa hiyo alikuwa anajua kabisa ipo. Kwa hiyo ikabidi akuletee uongo. Yeye ni baba wa nini? Wa uongo. Akupige pressure. Okay, ngoja tuende kwenye mfano mwingine. Tunaomba kuhusu afya yako. Unaamini umepokea uponyaji wako. Na umesikia vizuri siku hiyo. Hallelujah. Nini nimesikia na mwepesi kabisa. Oh, unaruka unakamata na nini bomba huko. Unazunguka unasema niko fiti kabisa. Oh, hallelujah. Wiki mbili baadaye kichomi kinabipu upande wa kulia pyanga na wa kushoto piu. Unasema ule ugonjwa wa firigisi umerudi nini? Kuchu. Kuchu. Unasema najua ugonjwa wa firigisi ukinishikaga ndo nasikiaga hivi. Kichi. Kichi. Pastor Urassa, mimi nizaliwa nimepona lakini naona Ugonjwa wa firigisi haujaondoka. Bado uko. Kilichotokea ni nini? Ibilisi amekudanganya kwa kukuletea dalili za uongo, ukatumia mdomo wako mwenyewe kusema ugonjwa wa firigisi bado unao, kwa hiyo wakakuletea haraka. Sasa kesho uamke kitandani tena. Wote tunawaombea hapa afu nalalamika ugonjwa umerudi. Ndio mnapopigiwa hapo kila siku. Okay, ngoja tupige hatua. Ni habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo umeumba katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mungu akasema ikawa, akafanya nini? Akaona. Tuko sawa sawa. Lakini amekupa mamlaka ya kutawala vitu vingapi? Vitu vingapi? Ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Na hapa duniani anatawala kupitia nani? Kwa hiyo bosi ni nani? Piga hatua.
Twende Mathayo. Tukielewana hapa, hapa hivi tunafundisha kila siku yani. Alafu mnanisikia tunaona kama vile poa yani. Mathayo 16:13 tuanzie. Tutaenda mpaka mstari wa 19. No, ya 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe nani? Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala ufalme wa giza hauwezi kushinda kanisa langu. Kwa nini? Wewe ndio kanisa, wewe ndio serikali yangu. 19. Kwa sababu hiyo anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Mbinguni. Na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Kwa hiyo anawaambia Petro, nakupa mamlaka, chochote utakachoruhusu duniani kitaruhusiwa mbinguni, na chochote utakachokataa kisitende kazi duniani, mbingu itahakikisha kwamba kitende kazi duniani. Swali, kati ya wewe na mbingu, nani bosi? Nani bosi? Ya? Kumbuka, hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na nani? Swali, kama maisha yako yamejaa umaskini, nani ameruhusu? Na mbona mnaumunya? Nani ameruhusu? Kama bado unaumwa, nani ameruhusu? Okay, kati ya Mungu na wewe, nani anamsubiria mwingine? Ni Mungu? Ni wewe unamsubiria Mungu akuponye, ama ni Mungu anasubiri wewe upokee uponyaji wako na hivyo umruhusu akuponye? Nani anamsubiria mwingine? Eh? Mungu anakusubiria na wewe umekataa kutumia mamlaka yako. Cheka vizuri kabisa wasikie. Super. Wengine wamekataa kucheka. Huyu ameona ufunuo. Hivi vitu ni very simple. Hamna eneo lolote kwenye kitu chochote ambacho wewe unamsubiria Mungu. Mungu anasubiri wewe upokee. Kwa sababu mwenye mamlaka hapa duniani ni wewe. Wewe unapoingia kwa mfano kwenye maombi, maana yake maombi ni nini? Maombi ni kwamba unatumia mamlaka yako ya kutawala hapa duniani na kuruhusu ufalme wa Mungu uje utende kazi hapa duniani. Malalamishi na malalamiko na manunguniko ni wewe unatumia mamlaka yako hapa duniani kumruhusu ibilisi na wajomba zake waje wafanye kazi hapa duniani. Tunaelewana? Ama tuelewane? Kwa sababu gani? Huu ufalme unafanya kazi kwa kufuata sheria. Una haki ya laini yako ya simu kuandikishwa, si ndio? Na serikali ikasema ikifika tarehe 31 laini ambazo hazijaandikishwa zinafanya nini? Sasa wewe kaa nyumbani kwako usiende kuandikisha, alafu useme nilikuwa nasubiria serikali waje waniandikishe. Maana ndio Wakristo wengi mlivyo. Ukiruhusu umaskini, mbingu itaruhusu nini? Umaskini. Ukiukataa umaskini, mbingu itakataa nini? Mungu akafanya nini? Alafu ikawaje? Alafu akafanya nini? Kama kuna kitu my friend unatakiwa uchunge ni mdomo wako. Kwa sababu mamlaka inaachiliwa kwa kusema.
Na kwa kuwa wewe ni bosi, ukiamua kumruhusu ibilisi, Mungu hana la kufanya zaidi ya kusikitika. Angekuwa na uwezo wa kuingilia kati, hakuna mtu hata mmoja angeenda jehanamu. Hakuna. Lakini Mungu hawezi kuingilia maamuzi ya mwanadamu. Kwa hiyo maneno yako ama yataruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako, ama yataruhusu ufalme wa giza utende kazi kwa niaba yako. Na nakuhakikishia, hutaki ibilisi awe wakala wako. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Wewe hujachelewa, kuna wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tuko sawa mpaka hapo? Tunapiga hatua, tunaelewana mpaka hapo? Sasa ngoja nikupee kwenye makarate. Tuende kwenye makarate. Kwa hiyo tumeona mwenye mamlaka nani? Mwenye funguo za ufalme wa mbinguni nani ama nani bosi? Okay, wangapi wanajua pia Mithali 18:21 inasema uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa hiyo unakufa kwa sababu ya nini? Ya maneno yako, na unaishi kwa sababu ya nini? Na si kwa nini binadamu hawaoni? Soma Biblia yako. Adamu anaambia Ero, nimekuwekea uzima na mauti, chagua uzima. Mvuta bangi huyu anachagua nini? Mauti. Wana wa Israeli wanaambia, naita mbingu na nchi, leo hii nimeweka mbele yako uzima na baraka, mauti na laana, chagua uzima ukaishi. Wanachagua nini wavuta bangi hawa? Mauti. Kanisa leo hii linaambiwa, nimeweka uzima mbele yako na nini? Na mauti, chagua nini? Uzima. Wanachagua nini? Mauti. Wavuta bangi watupu. Alafu wanadhania kufa ni sifa. Uwezo ukawa na akili timamu. Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye ameumba kila kitu anakuambia hapa kwenye dunia ukitaka kusonga mbele, chagua uzima, chagua baraka, chagua mema. Na unachagua kufanya nini? Kwa kusema. Twende Marko 11. Marko 11. Nitaanza mstari wa 12 mpaka wa 14, alafu tutaruka. Anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, yani Bwana Yesu. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata nini? Milele, mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake akasikia. Twende taratibu. Bwana Yesu ameenda kwenye mtini, anataka matunda. Mtini hauna matunda, umemdanganya. Anasema tangu nini? Tangu mtu asifanye nini? Anasema tangu leo hata milele mtu yoyote asile matunda kwako. Alafu anaondoka. Mitume wamesikia. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Mstari wa 20. Asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka wapi? Shinani. Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ule ulaani umenyauka. Unajua vitu vingine ni simple, eh? Nikawa ungeenda kwa mtu mwenye kansa, ukasema kansa, tangu leo hata milele hutaweza timiza kusudi lako la kumuua huyu mtu. Soma. Si ndio? Yesu aliongea, tende, Yesu aliongea nini? Na mtini. Tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako tena. Akaondoka. Na kwa kisha alipomaliza kusema katika ulimwengu wa roho alifanya nini? Lakini walikuja kuona siku gani? Kwa hiyo ningeweza kuiambia kansa hivyo. Kama sina ndani kufundisha kitu ukikiona hapa kansa, wengine mnaogopa kuongea nayo. Unajua wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameongea na mtini. Yesu aliongea na bahari.
Naam? Yesu akaongea na maiti. Naam? Yesu akaenda akaongea na homa. Akakwambia unaweza kuongea na mlima. Ama hajasema hivyo? Sasa kwa nini unaona ngumu kuongea na kansa ama ukimwi ama sukari ama pressure? Kansa tangu leo hata milele hautatimiza kusudi lako. Hicho ulichokisema hivyo, unapotamkia kitu kwamba hakitaweza kutimiza kusudi lake, kufuatana na Petro anatuchungulisha, anasema mwalimu, mtini ulioulaani. Kwa hiyo unavyoiambia kansa hutaweza kutimiza kusudi lako, maana yake umefanya nini? Umeilaani. Kwa hiyo lazima ifanye nini? Inyauke, iondoke. Sawa si sawa? Sasa shida ni kwamba mnajikakamua. Karabasho ikasa kata kandara. Bwana Yesu vipi? Nalani mtini, kwani wewe huoni? Bwana Yesu anajua ameumbwa katika sura na mfano wa nani?
Mwalimu, hiyo miti inaanza kukauka kwenye majani. Hapa naona inaanza kukauka kwenye majani. Hapa tunaona anasema kwenye shina ndio inaanza.
Kiini. Kwa sababu unatakiwa ufe. Yaani vitu ni very simple ukielewa. Yesu hakujikamua. Petro, njoo. Yuda, hujaomba utakaso, kaa kule. Joni, Thomas wewe, hebu ngoja kwanza nitakuita baadaye. Tunaona ni katika maisha yake ya kila siku, mwenendo wake ya kila siku tu. Anasema, si ndio? Kwa hiyo kwale ungeweza ukaenda kwenye nakumbuka miaka mingi iliyopita wakati tuko ndo tunaanza kujifunza haya mambo. Tukapiga story na mke wangu siku moja akaiona. Akaenda kwenye kapu lake moja na mkapu wake mmoja anaweka sukari mle. Enzio bado tuko chokest. Akaweka mkono akasema, kapu, katika jina la Yesu Kristo nakubariki, tangu sasa utakuwa unajaa sukari, hakuna sukari kupungua. Kama utani. Kesho yake odi, story, mtu anakuja kutusalimia, hajatuona siku nyingi. Kaja na sukari kilo 10. Okay. Sio kwamba mke wangu alikuwa amejifungua, hajajifungua. Kwa hiyo hamna chochote cha kusababisha kuleta sukari. Na wangapi wanaweza kunielewa? Kesho kutwa yake kaja mwingine naye sukari. Kila mtu anayekuja sukari. Kwa hiyo sukari imejaa kwenye kikapu mpaka na nyingine ameweka mahali pembeni. Tangu hata wewe unatamkia nini sufuria yako? Ha? Badala ya kubariki kapu lako na maharage yameisha leo. Yaani hichi kikapu hakitunzi maharage. Sijui kuna kitu gani kinakula humu ndani. Yaani nakwambia baba nani, hata ukanunua kilo 100 haimalizi mwezi. Ah. Kumbe kapu limesikia, store imesikia. Yakija maharage kilo 100, shughulika yasikatize mwezi. Sasa tuendelee na neno. Wangapi wanaanza kunaona kitu? Mchawi yuko wapi? Mchawi yuko wapi? Kachuma ulete yuko wapi? Sasa sikia hapo. Kwa hiyo Bwana Yesu anaanza kumuelezea Petro nini kimetokea. 22. Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. Muamini Mungu kuhusu nini? Anasema 23. Amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'ooka ukatupwa wapi? Baharini, wala asione shaka wapi? Moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yote asemayo yamefanya nini? Yametukia. Yatakuwa ya nani? Naomba nisome kwenye Biblia habari njema. Kuna kitu tukieleweshana, ukikiona hapa na kuhakikishia, Utakuwa una uhakika wa kupata matokeo kwa 100% kila unapoomba. Kwa sababu leo nataka nikuonyeshe mahali ambapo ibilisi anakugongea. Twende. Sikia hii. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu, akiuambia mlima huu, mwambie mwenzio unatakiwa uongee na tatizo lako. Sio uongee na Mungu kuhusu tatizo lako, bali ongea na tatizo lako. Liambie kile ambacho unataka lifanye. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu, ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake. Shaka ni nini? Shaka ni wazo la pili, si ndio? Unasema toka ibilisi, alafu ndipo anasema haiwezi toka. Pedro. Sawa? Na ndio hapo umuhimu wa kusikiliza neno unapokuja. Tunawaambia kila siku, mnaona kama vile Bwana Yesu anasema hivi, kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Ngoja nikwambie, na tutaangalia leo, muda hautatosha, kesho nitaiweka vizuri, lakini ngoja nikwambie, kama ndani ya moyo wako kumejaa kutokuamini, unaweza ukazungumza sentensi za imani na watu wakakusikia unazungumza sentensi za imani, lakini kiukweli unachoachilia ni kutokuamini. Yaani unaposema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, ni mstari kabisa umezungumza, lakini kwa kuwa ndani ya moyo wako kumejaa kutokuamini, nguvu inayoachiliwa hapo ni ya kutokuamini ambayo inawezesha ugonjwa ukuue badala ya kuwezesha nini? Ufalme wa Mungu kuponya. Ndio maana wengine wanapata shida, wanasema sasa fulani amekufaje? Mbona alikuwa anazungumza imani? Mbona maneno yote yalikuwa yako sawa sawa? Mbona yalikuwa yako sawa sawa hapa? Amejifunza kuwa mpendwa mzuri, anajua lugha katikati ya wapendwa. Huwezi ukawa mshabiki wa Yanga alafu ukaenda katikati ya washabiki wa Simba ukaanza kuzungumzia Yanga. Inabidi uzungumzie Simba hata kama upendi. Sasa hayo tutaangalia kesho, lakini leo tuende na hichi kitu. Kwa hiyo anasema hivi, nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose wapi? Baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, bila kuwa na wazo la pili moyoni mwake. Maana yake nini? Ni ile sauti inayoongeka ndani ya moyo wako. Paulo anasema hivi, bali ile haki ipatikanayo kwa imani inanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda juu, yaani kumleta Kristo, ama ni nani atakayekwenda wapi? Kuzimuni, kumpandisha Kristo. Bali lile neno li karibu nawe, katika nini? Kinywa chako na katika moyo wako. Ndio lile neno la nini? La imani. Tuko sawa? Kwa hiyo moyoni mwako ni lile linalosema haitakuwa. Taifafanua. Sasa tuendelee. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini, akakubali kwamba mambo yote anayoyanena yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyowaambia mtini, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako tena, anatuambia kwamba alikubali kwamba hayo aliyoyasema lazima yafanyiwe kazi. Na kwa maneno anavyokwenda kuna watu wanafanyia kazi huku nyuma. Tunaelewana ama tuelewane? Kumbuka, hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na nani? Kwa hiyo baada ya Mungu kuumba akamkabidhi mwanadamu nini? Mamlaka, si ndio? Tuko sawa sawa? Akampa nini? Mamlaka kutawala vitu vingapi? Kwa hiyo mwanadamu anapotamka kama ilivyo Mungu, Mungu akasema Ikawa, akaona. Kwa hiyo mimi nikishamaliza kusema, Roho Mtakatifu kazi yake pamoja na malaika ni kuhakikisha kwamba inafanya nini? Inakuwa na kwamba inafanya nini? Tunaenda sawa? Ama hatuko sawa? Tutafika tu sasa hivi. Nitarudia kusoma tena. Na waambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu, ng'oka ukajitose wapi? Baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote, hebu sema mambo yote. Sema mambo yote anayoyasema. Sema mambo yote anayoyasema yanafanyika. Sema mambo yote anayoyafanya yanafanyika. Anayoyasema yanafanyika. Sasa hichi kitu ni serious. Nawapaga mifano hapa kila siku mnacheka tu, sijui kama mnanielewaga. Mnanielewaga wewe? Acha turudie zoezi tena ili tuweze kuelewana. Amani. Hapa simama. Naomba hiyo simu yako mpe Pastor Urasa. Sikia, usimpe Urasa, mpe Yona. Ama mpelekee John pale. John ile kule. Ama sikiliza, rudi kaa. Wangapi wanaona kila maelekezo nayompa inabidi ile sentensi ya mwisho ndio inayofanyiwa kazi. Anasema mambo yote anayoyasema. Hii ile 500,000 imekuja, bado haijaja. Umeshapata ile 500,000? Sijapata. Kwa hiyo unasema mwalimu nitakayejibuje? Sema nimeipata. Mtu akuuliza iko wapi, mwambie sijui ilipo, lakini nimeipata. Ni ya kwangu, inakuja. Nachojua inakuja. Kwa hiyo kama umefanya ombi juu ya kitu fulani, chunga. Maana kila neno utakalolizungumza kuhusiana na hilo jambo, anasema mambo yote anayoyasema. Hajasema mambo machache, mambo yote. Unajua wengine wanadhania kwamba ni maneno yanafanyia kazi ni yale tu ambayo niko kwenye maombi pale. Nikishatoka huko nje naweza nikaongea kama na uwaro vile. Ngoja niwasaidie kitu. Yaani tunamshukuru Mungu kweli. Yaani ametupa mwalimu. Yaani kwenye uzima tuko fiti kabisa. Na kwenye afya tuko wazuri. Lakini kwenye uchumi hela ni ngumu, hatuoni hela. Yaani tumechapika, yaani kwenye uchumi kwa hiyo tumekwama. Yaani okay, mambo yote anayo yasema yana. Ilinichukua mimi miaka mpaka kuzinduka usingizini. Okay. Ngoja nionyeshe kitu kingine. Na iko sana kwa Wakristo. Tumekutana. Sema, yani message nzuri lakini sijui kwa nini watu hawaji. Watu hawataki kabisa. Tukiwashuhudia hawataki. Yaani watu ni wabishi, yani Najua huku ni mbali eti ndio maana hawezi kuja. Alafu ibilisi anasema, unajua nini? Ni kwa sababu message yetu ni ngumu. Unajua message yetu ingekuwa tunafundisha mapokeo kama wankuja, lakini kwa kuwa tunafundisha kitu tofauti, kitu adimu, ndio maana watu hawaji. Kumbuka kila mambo yote unayo yasema yanafanyika. Kwa hiyo kwa nini watu hawajafurika hapa? Tuendelee. Kwa amesema yeyote, sema yeyote. Sema yeyote. Kwa hiyo hajasema mtu mwenye, amesema yeyote. Yeyote maana yake nini? Yeyote maana yake nini? Si Bwana Yesu anakufundisha kanuni inaongoza hii dunia. Unajua ibilisi ni master. Wangapi wanajua kwamba ibilisi anajua neno? Ibilisi anafahamu hii dunia inaongozwa kwa maneno. Anajua kitu ambacho Bwana Yesu alisema. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na asione shaka moyoni mwake, ila akaamini mambo yote anayosema yanafanyika, atakuwa ya nani? Hakusema yeyote aliyeokoka. Hakusema yeyote anayeniamini, amesema yeyote. Sawa si sawa? Okay, tupige hatua. Alafu Yakobo anasema imani pasipo matendo imefanya nini?
Imekufa. Imani inatenda kazi na nini? Na matendo. Na imani inakamilishwa nini? Na matendo. Kwa hiyo Ibilisi ni master. Kwa hiyo anafanyaje? Anaenda kwa kuhani wake. Oh, matomola nini pichi pichi pichi, si ndio? Kwa mganga wa kienyeji. Ibilisi anamfundisha mganga wa kienyeji kwamba ukisema maneno yafuatayo, na akajua kabisa huyu jamaa nikimwambia habari ya kusema maneno tu atakuwa kama mlokole. Kwa hiyo lazima nimsaidie. Kwa hiyo anaambiwa sasa maneno haya utayasema, alafu utavunja ya igiza. Alafu utasema na haya maneno tena utavunja nazi. Kumbuka imani inatenda kazi pamoja na nini? Na matendo. Lakini pia imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Alafu ukishanani hapa utachukua ngozi ya chura ambayo umeipaka asali. Unaona, yani maelezo yote pale anachofanya Ibilisi alichofanya ni kujenga imani ya huyu jamaa. Kwa kila action anayopiga anaachilia imani. Kwa hiyo huyu jamaa mwisho wa siku anaangalia kwamba je, nimefuata utaratibu nilioambiwa? Anasema yes. Kwa hiyo anajua lazima itakuwa. Kwa hiyo anaondoka hana shaka. Wewe badala ya kufuata utaratibu ulioambiwa na Mungu, wewe unaangalia nina imani ama sina imani? Nina imani ama sina imani? Nimeongea haraka sana. Okay, ngoja tunamalizia sasa hivi. Sasa nitasoma ule mstari wa 23 na 24, alafu tutaenda mahali. Anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa nini? Ya kwake. Aamini mambo yote anayoyasema yanafanyika, yatakuwa ya nani? Sema mambo yote anayoyasema yanafanyika, yatakuwa ya kwake. Sema nikiamini na kukubali maneno yote ninayoyasema yanafanyika, basi yatakuwa ya kwangu. Hasikia hii haraka haraka. Amin nawaambieni, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yote anayoyasema yametukia, yatakuwa yake. 24. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ipi? Ya kwamba yale unayoyasema ndiyo yanayokuwa ya kwako. Kwamba yale unayoyasema ndiyo ambayo Mungu anayafanyia kazi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nao yatakuwa yenu. Sasa naomba niseme kitu hapa, alafu nitakifafanua. Watu wengi wameaminishwa, na ina ukweli kwa nusu, lakini wameaminishwa kwamba wanajibiwa maombi yao sawasawa na imani yao. Na Biblia hapa haisemi hivyo. Inasema unajibiwa maombi yako sawasawa na maneno yako. Wengi hamjanielewa bado. Maombi yako, anasema kwa sababu hiyo nini? Kwamba uamini yale unayoyasema yanafanyika, yanafanyiwa kazi, basi hayo ndio atakayokuwa ya kwako. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mungu anafanya sawa sawa na yale unayoyasema, basi unapokwenda kwenye maombi kuwa mwangalifu na kile ambacho unakisema, maana chochote unachokisema mbele ya Mungu ndicho ambacho Mungu atakufanyia. Atakufanyia sawa sawa na kile ambacho wewe umekisema. Hakufanyii sawa sawa na kile ambacho yeye amesema, anakufanyia sawa sawa na kile ambacho wewe umesema. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Okay. Ngoja niwapee kwenye mfano haraka haraka kwa sababu muda, alafu tutarudi hapa, mtaelewa. Twende Danieli. Kumbuka ufalme wa Mungu ni serikali ya nani? Waziri mkuu ni nani? Watendakazi ni wakina nani? Haya, twende Danieli mlango wa 9. Danieli anafanya maombi. Sawa? Kwa hiyo kwa kuokoa muda nataka nianze Danieli 9 mstari wa 20. Danieli anafanya maombi, anatokea na malaika. Sikia haraka haraka. Basi hapo Danieli anaongea. Hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Na mlima maana yake ni ufalme. Anasema naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba. Sema nilipokuwa nikinena katika kuomba. Rudia tena, sema nilipokuwa nikinena katika kuomba. Anasema mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Sasa sikia mstari wa 23. Mwanzo wa maombi yako, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana, basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri. Shika hiyo. Mwanzo, sio mwishoni wa maombi, sio katikati. Nini? Mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu. Wakiwa katika kusema nitafanya nini? Nitasikia. Twende mlango wa 10. Mlango wa 10 Danieli anafanya maombi tena. Twende mstari wa 11. Malaika anamtokea tena. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza mwanzo ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sawa? Sasa naomba nichanganye mlango wa 9 na wa 10 nikueleze kinachozungumza. Niangalie. Danieli anasema, na nilipokuwa nikinena, malaika Gabrieli akaja akasema, e Danieli, mtu upendwae sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa wapi? Mbinguni. Sawa? Na huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikiwa mbinguni, amri ikatolewa, amri ikatolewa, nami nimekuja sasa sawasawa na maneno yako. Kwa hiyo Mungu alimtuma malaika Gabrieli sawasawa na maneno ya Danieli. Swali, kwa hiyo aliyempangia kazi Gabrieli ni Mungu ama ni Danieli? Kwa hiyo Mungu alichofanya ni nini? Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu alichofanya ni kusikiliza maneno ya nani? Ya Danieli, kwamba anasema nini, alafu akatoa oda sawasawa na maneno ya nani? Ya Danieli. Ndio maana Bwana Yesu anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwa wapi? Baharini, na asione shaka, asibadilishe mawazo, bali akaamini mambo yote anayoyasema malaika wanayafanyia kazi, basi atafanyiwa jambo hilo. Kwa sababu hiyo, unapokuwa kwenye maombi kuwa mwangalifu na kile ambacho unakisema, kwa maana Mungu anatoa agizo, amri wa wewe kutendewa sawasawa na maneno yako. Maneno yako ndio yanayoamua matokeo yaweje, sio Mungu, maneno yako. Kwa nini? Kwa sababu mwenye mamlaka ni nani? Hakuna jambo linalotendeka wapi duniani kama halijatamkwa na nani? Na ndio maana wewe kazi yako ni kuangalia mapenzi ya Mungu ni nini. Na huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Okay, wengine hamuelewi. Nani amefuatilia mambo ya mahakamani kidogo? Ramadhani dhidi ya Jamhuri ama Jamhuri dhidi ya Ramadhani. Anasimama mwendesha mashtaka, anasema, Mheshimiwa Hakimu, shauri hili, kesi hii imekuja kwa ajili ya kutajwa kwa sababu upelelezi bado. Okay, tunaomba tarehe nyingine. Okay, mtarudi tarehe 24 mwezi wa 12. Nyingine? Solomon nani dhidi ya Karukenya.
Anasimama wakili wa Solomon. Anasema, mheshimiwa, leo ilipangwa ni tarehe ya kusikilizwa. Ama mjuagi hiyo lugha? Tarehe ya nini? Okay. Jaji anasema okay, kwa hiyo leo ni siku ya kusikiliza. Okay. Kwa hiyo mko tayari upande wa nani wa mashtaka? Tuko tayari mheshimiwa jaji. Kwa hiyo anaanza kusikiliza. Na huu ndio ujasiri tulionao. Tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake, sawa sawa na sheria zake, sawa sawa na neno lake, anatusikia. Na akishatusikia anatoa amri kwa malaika. Malaika wanaagizwa kuja duniani kutenda sawa sawa. Okay, ngoja niwasaidieni kitu. Unajua saa ingine wengine mnaangalia hivyo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mbinguni hamna viwanja vya kujenga nyumba? Inawezekana wengine hamjui, labda mnahitaji pewa ufunuo. Wangapi wanajua kama ni gari unaitaka iko hapa duniani? Kama ni nyumba unataka iko hapa duniani? Wangapi wanajua kitu? Wangapi wanajua huo ufunuo? Wangapi wanajua kama ni simu unaitaka iko hapa duniani? Tunaelewana mpaka hapo? Simu haidondoki kutoka mbinguni. Wangapi pia wanajua hela unazozitaka ziko hapa duniani? Si ndio? Kwa hiyo ukienda ukamwomba Mungu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe unafurahishwa na ustawi wangu. Asante kwa maana unanijaza kila kitu ninachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako. Hivyo katika jina la Yesu Kristo ninaamini leo hii nimepokea shilingi milioni 1 kwa ajili ya ada ya watoto wangu. Gabriel, sa mbio duniani sasa hivi, kahakikishe unapeleka milioni 1 kwa Ima, na hiyo milioni 1 iko kwa Urasa. Kaja duniani kwa Urasa, wanaanza kudili na Urasa. Peleka milioni 1. Urasa anasema na nani? Si, kwa hiyo hawamwachilii, ndo kazi yao. Kama vile ambavyo mapepo yanapiga watu shinikizo, na malaika kazi yao ni kushawishi watu. Si ndio? Wanamuingizia wazo Urasa. Urasa amekaa zake pale, anapata wazo. Hivi kwa nini siende dukani kwa Benson pale nikaangalie, na nasikia kuna nani wametoa kali sana pale, redio mpya wametoa. Kwa hiyo Urasa huyo. Na wakati huo Ima naye analetewa wazo, kwa nini siende nikafanya window shopping, sina hela lakini ngoja nikaangalie angalie. Kwa hiyo wanena wanakutana pale tip. Si ndio? Ndo kazi yao malaika wanachofanya. Okay, wengine hamnielewi. Unaye Filipo, si ndio? Malaika ametokeza anamwambia Filipo nenda Gaza. Ama mjasoma? Filipo huyo mpaka Gaza. Anafika Gaza anakaa, anaona gari ya farasi, toashi, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anambia nenda pembeni yake kasikiliza anachoongea. Jamaa aliokoka kuokoka. Wangapi wananielewa? Unaye Kornelio yuko nyumbani kwake, anatoa sadaka nyingi, anamcha Mungu, anamwomba Mungu daima, anafanya hivi. Saa 9 alasiri malaika anatokea. Anasema tuma watu waende Yafa, wakamuite mtu anaitwa Petro, anakaa nyumba namba fulani. Petro kule naye anatokea na Roho Mtakatifu anamwonyesha chinja ule. Sijala kuna najisi. Anaambia sikiliza. Alivyotakasa Mungu usivite nini? Ngongo ngongo ngongo, odi odi odi. Roho Mtakatifu anambia watu nimewatuma mimi nenda nao. Wangapi wanaona ni malaika kwenye dili zote yani, lakini wanafanya kazi sawa sawa na maneno yako. Sasa shida ni pale ambapo ukishasema unaanza kucancel kila siku. Wangapi wanaanza kuona ufalme wa Mungu unavyotenda kazi? Ni utaratibu, ni kanuni, ni sheria. Ndio maana nikishaomba nikisema amen, nikigeuka imetoka. Ndio maana hata ukija unataka kuletea taarifa zako za shaka, sasa tu wanahurumia watu. Sasa natamani kama yaani upige mbata za matakoni alafu ufinye. Tuharibia kazi hapa. Unaona unanielewa? Anasema Danieli, mtu upendwae sana na Mungu. Ukipata nafasi kasome Yohana 16. Bwana Yesu anasema hata sasa hamjaomba lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu. Alafu baadaye pale anaendelea anasema siku ile siwaambii kwamba nitawaombea kwa Baba, bali ninyi wenyewe mtamuomba kwa jina langu, kwa maana Baba anafanya nini?
Penda kwa kuwa see, you are beloved. Kwa hiyo wewe unapendwa, in fact unapendwa kuliko hata Danieli alivyokuwa anapendwa. Maana Danieli hakuwa mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukiongea wamama wanaanza kuona kitu. Ndio watu tukipiga mambo ya mapatano hapa ndang. Ukishasema amen, maana yake imefanya nini? Imekuwa. Akasema nini? Kwa hiyo unasubiria kufanya nini? Si ndio? Kwa sababu hiyo, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo mmeyapokea. Yoyote muyaombayo mkisema wakati mnasali, aminini ya kwamba mmeyapokea, imekuwa, nayo yatafanya nini? Yatakuwa yenu. Sasa hapo ni mchakato wa malaika, ndo wanahangaika kushawishi mtu, kusukumana na mtu mpaka akuletee hicho kitu. Wana connect dot. Hivi naelewa kama sieleweki? Ha? Inakuja kuja? Ama haikuja? Kwa hiyo ndio maana ukiona kitu chako chunga hii. Na saa nyingine ibilisi anakudanganya, unaingia kwenye maombi, kumbe yale maombi yanakuingiza kwenye shaka.
Mwalimu, naomba nina swali. Je, unaweza kuongea na watumishi kama vile kwa
Watumishi gani?
malaika?
Wewe unataka kuwatuma wapi? Unaweza ukawatuma, kuna watu wanatuma malaika na wanapenda, lakini kwangu mimi kitu kwangu inafanya kazi mimi. Kwa nini niongee nao wakati mimi naongea na baba yangu? Mwisho wa siku utaishia kuabudu malaika. Utaratibu unafahamu, ukiongea na baba, baba lazima awaagize malaika. Kwa hiyo saa nyingine ninachosemaga nasema hivi, Baba asante kwa ajili ya malaika ambao wanakwenda kufanya ABCD. Na nimeshaona malaika wakifanya vitu vya ajabu. Yaani na story kibao naweza kukupa za malaika. Na wakati nina kesi High Court, nilikuwa sipendi kukaa mahakamani mimi. Nikifika pale, nikiulizia jaji yupo, jaji hayupo. Faster. Naambia baba asante. Malaika wanaenda, wanamkamata jaji popote alipo anakuja. Na akifika, kesi ya kwanza kusoma ni ya kwangu. Na haijawahi kufeli hata siku moja. Bwana mnanishangaa. Sio kwa sababu mimi ni mtakatifu kuliko ninyi. Na sio kwa sababu mimi najua kutembea kwenye. Kumbuka, jambo ambalo ulijui kwako ni muujiza, lakini kwangu mimi ndo maisha ya kawaida.
Amen. Amen.
Kaa ningeimba kama TMK, wanaume ndio zetu. Wanaume ndio zetu. Si haya ndo maisha ambayo umeitiwa. Kwa hiyo ukishajua unafanya nini, unaanza kuwa mwangalifu, unaanza kuwa makini. Ndio maana Paulo anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa nini? Kwa kusali na kuomba, na haja zenu na zijulikane wazi mbele ya nani? Kwa nini anakuambia zijulikane wazi? Kwa sababu ndipo unapopeleka oda. Mwambie mwenzio uhitaji hela. Unahitaji kujua namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu. Bila hivyo huwezi fanya mambo makubwa. You can't. Unapoingia kuomba unafanya nini? Unasema. Na Bwana Yesu anasema ukishasema amini umepokea, maana yake imekuwa, amini imefanya nini? Imekuwa. Kwa hiyo unachosubiria ni nini? Kuona. Kwa nini unasubiria kuona? Kwa sababu malaika wameshatumwa. Kwa hiyo unajua kabisa baada ya mimi kumaliza maombi, malaika ameshatumwa. Kwa hiyo ninavyotoka pale ninaamka nasema amen, naamka naenda na shughuli zangu, najua malaika wametumwa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba haitatokea. Kwa nini? Kwa sababu nilivyosema ilikuwa. Na malaika tayari wameshapewa oda sawa sawa na maneno yangu. Ndio ile pale kuja, oh, unajua Mungu atabiriki, ukimuomba Mungu anaweza akasema ndio, ama anaweza akasema hapana, ama akasema subiri, banki ya mchana. Imani ni kuwa na nini? Na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Si ndio? Kwa hiyo lazima uanze kuwa na ujasiri. Kesho tutaangalia especially kinachowasumbua wengi ni kwenye eneo la shaka. Kesho tutadili na imani na shaka na kuangalia katika ufalme wa Mungu. Ukishaelewa hii kitu, anything chochote unapewa sawasawa na utajiri wa Mungu. Haupewi sawasawa na utajiri wako, wala utajiri wa Tanzania, wala utajiri wa ukoo wenu, sawasawa na utajiri. Hivi unajua Mungu ni tajiri kiasi gani? Hivi unajua ni tajiri kiasi gani? Yaani ningeweza kuambia hivi. Wewe nikwambie. Yaani ningeweza kuambia hivi, wala Mungu sio tajiri. Huna namna unamwambiaje?
Huo utajiri anatengeneza, kama upo anatengeneza mwingine, kama upo una kitu gani? Ndio maana anasema Bwana Yesu anasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mtafanyiwa. Ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki anasema na hata kama hilo jambo halipo litatengenezwa maalum kwa ajili yenu. Sasa nikuulize swali. Ndio hapo unapoanza kusoma Biblia sasa unaanza kuangalia lazima ujue sifa na tabia ya Mungu. Nikitaka kuomba kwa mfano nataka kuomba eneo, let's say nataka kuomba holi labda hapa Arusha. Ukiniambia matarajio hatuwezi kuelewana. Sijui kama ninachozungumza. Kwa sababu gani? Naomba kwa kuangalia sifa na tabia ya Mungu. Najua watu wote waliokuwa na uhusiano na Mungu walipelekwa eneo ambalo ni bora kuliko yote. Si ndio? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Lakini pia nafahamu kuna watu walipewa nyumba ambazo hawakujenga wao. Kwa hiyo kama wao walipewa nyumba ambazo hawakujenga wao, na Mungu habadiliki, hana kigeugeu, hana upendeleo, hebu nipe sababu moja kwa nini asinipe na mimi nyumba? Kwa hiyo naenda kumwambia kitu ambacho kiko sawa sawa na sheria yake, sawa sawa na mapenzi yake. Akinisikia ya wahusu akina Gabrieli. Walipewa fedha na dhahabu, sio za kwao. Mbona hamtaki tena? Unasema mimi si jiwekeni hazina mbinguni. Tangu ile umeanza kutoa ukiwa vidudu nini? Meta nini? Sunday school mpaka sasa hivi. Nakumbuka kila ukitoa unarudishiwa mara 100. Yaani una mamilioni kwa matrilioni ya hela katika akaunti yako ya mbinguni. Kwa hiyo anytime unaweza kwenda ku withdraw, kuchomoa hapo. Unachomoaje? Haya tunayozungumza hapa. Shida ya wapendwa tukiwafundisha mlivyo na akili ndefu. Ukitoka hapa unaenda kuomba trilioni 1. Wewe unavuta bangi. Hujawahi kushika hata milioni. Unaenda kuomba trilioni. Hivi wewe ukapewa milioni 20, sio kutembelea nani Mount Meru umelazwa. Na hiyo saa ingine ndio maana vitu kama hivi tunashindwa kufundisha watu. Maana ukifundisha utasikia vituko vya kila aina. Vituko vya kila aina. Hata sasa mtu atakwambia mwalimu, nimeaminia trilioni 1, nikipata hiyo trilioni 1 nitakupa nani? Nitakupa bilioni 30 ukahubiri injili, alafu hiyo bilioni nyingine 30 nitajenga chuo. Si anazungumza utumbo, utumbo unamwangalia yani unampenda yani. Mtu mwenyewe ukimwangalia unajua kabisa hajawahi kushika hata laki. Kwani usianze kwenye vitu vyepesi? Kwani usianze kama unatokaga mjini kuja huko inakusumbua nauli ya daladala? Anza na hiyo, kuaminia nauli ya daladala. Alafu baadaye uaminie taxi. Kama do unajenga imani. Si imani ni kama misuli, unaifanyia kazi inakomaa, unaifanyia kazi inajengeka, unaifanyia kazi inajengeka, unaifanyia kazi inajengeka, au kurupuki tu. Ndio maana Mungu akaweka wengine katika kanisa ambao watakuwa wamekuzidi ili wakusaidie wakati imani yako inakuwa. Kwamba ukifika unahitaji kuaminia gari na imani yako ni ya kuaminia nauli ya daladala, basi huyu mpendwa akusaidie kukuombea upate gari. Ambao shida pia ni kwamba hata ukipata gari utakuwa hela mafuta itakusumbua. Maana yake nauli ya daladala inasumbua. Gari imefika ndio shida.